Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika mazishi ya kitaifa ya aliyekuwa Rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya hayati Emilio Mwai Kibaki. Ibada ya kumuaga hayati Mwai Kibaki imefanyika katika uwanja wa Nyayo uliopo Nairobi nchini Kenya na kuongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta. Katika tukio hilo, Makamu wa Rais ameongozana na Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara, Comrade Abdulrahman Kinana, pamoja na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mbarouk Mbarouk. Viongozi wakuu wa nchi na serikali kutoka mataifa mbalimbali, wawakilishi wa taasisi za kitaifa na kimataifa, pamoja na mabalozi na wananchi wa Kenya na nchi jirani wamehudhuria kuagwa kwa hayati Mwai Kibaki. Tanzania ipo katika maombolezo ya siku mbili ikiomboleza msiba huo wa aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya hayati Emilio Mwai Kibaki, bendera ikipepea nusu mlingoti. Hii ni Daily News Digital. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Mimi ni Zaituni Mkwama.